Ni kusalimu wewe ndugu yetu, rafiki yetu ambaye bado unaendelea kutuamini sisi. Nasi tunaahidi kwamba hatutakuangusha. Ni lazima tuwe pamoja na wewe kuzidi kukuletea burudani nzuri kabisa. Ni Simulizi na ACKOSTORY. Kama hujasubscribe channel yetu ya YouTube, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kujipatia miendelezo ya simulizi zetu, na pia usisahau kucomment na kushare kwenye simulizi husika. Leo tupo na kisa cha ndugu yetu huyu anayeitwa Maria. Maria anayo ya kutueleza. Maria anayo ya kutufundisha katika safari yake ya masomo. Kipindi bado yuko mwanafunzi. Alikutana na nini? Wengi tuna historia zetu tunapokuwa mashuleni, tunapokuwa tunasoma, tuna vitu vyetu vingi tu ambavyo tumevifanyaga huko. Je, ni nini ambacho Maria alikifanya mpaka ameshawishika kuja kutueleza mimi na wewe? Hatujui. Basi usikose kufuatilia mkasa huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Naitwa Maria. Mimi ni mwanafunzi. Lakini mambo ambayo nataka kuyaeleza leo kwako ni kuhusu maisha yangu ambayo yalikuwa chini ya kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Ramadhani. Wengi walimkatisha na kumuita Rama. Ni stori ya maisha yangu. Maisha yangu mimi kama kijana. Lakini maisha yetu sisi yalikuwa ni maisha hatari zaidi, lakini tuliyaishi. Tuliishi tu kwa kujiamulia mambo. Kama wengi wanavyosema, kujiamulia tu mambo. Hatukuzingatia kitu chochote, hatukuogopa mtu yoyote, tuliishi jinsi tupendavyo. Ramadhani alikuwa ni kijana mpendwa sana na watu. Alikuwa anapendwa sana na watu wengine. Wengi hupenda kusema kipenzi cha watu. Sanaa yake kubwa ilikuwa ni kucheza mpira, na watu walimpenda kutokana na uchezaji wake na juhudi alizokuwa akizionyesha alipokuwa uwanjani. Kama unavyojua, wanafunzi, mtu akiwa ana perform vizuri, basi kila mtu atampenda. Yaani yule kijana, yule kijana, kila mtu atamzungumzia. Licha ya hayo yote alikuwa anasoma bado. Yaani pindi nasoma tulikuwa darasa moja. Kasoro mikondo tu, yeye alikuwa mkondo A na mimi nilikuwa mkondo C. Alinizidi uwezo pia. Uwezo ule wa darasani alinizidi kwa nafasi kubwa sana. Licha ya hayo yote, Ramadhani aliwahi kuonyesha upendo wake kwangu kipindi tukiwa tunasoma. Ndiyo, alinionyesha upendo. Yaani mimi niko mkondo C, yeye yuko mkondo A, lakini alinionyesha upendo. Ilikuwa kila akitoka tu shuleni basi tulikuwa tunapita sehemu tulivu, tunakaa na kuishi maisha yetu ya mapenzi. Kutokana na yale maisha tuliyokuwa tunayaishi, na mimi nilijikuta tu nazidi kumpenda. Licha ya kuwa tupo kwenye masomo, bado tunasoma. Nilijikuta tu basi na mimi nimeanza kumpenda taratibu. Nilianza kumpenda, nikampenda, nikampenda tena. Mwisho mambo yakakolea, mapenzi moto moto kwetu. Wakati mwingine penzi lilikuwa mubashara, yani lilikuwa liko live. Ukisikia live ndo hii sasa. Yani hatukujali wapita njia, hatukujali watu wazima, tulikuwa tu tunakaa, tunafanya mambo yetu, na hata mtu ambaye yote tutakutana naye njiani anajua kabisa hii ni couple. Hawa ni wapenzi. Unajua wanasema mapenzi ni kikohozi. Hakika cha kwetu kilikuwa kimeshakuwa kikubwa sana. Kimefikia hata kwenye ile hatua ya TB. Na zile taarifa kwa muda ule zilizagaa sana mitaani. Kila mtu alifahamu. Nakumbuka siku moja mama yangu alikuja chumbani kwangu na kuzungumza na mimi. Alinifokea sana, akanikataza. Nilimsikiliza lakini sikumuelewa hata kidogo. Nilihisi ni kile tu, yani ananionea wivu, hapendi, basi tu, yani ana chuki zake binafsi, ana visirani na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Sikumuelewa kabisa. Ukisikia kwamba yanatokea huku yanaingilia huku, basi mimi ndo ilifanyika hivyo. Nakumbuka siku moja Rama alikuja darasani kwangu, akaniambia kuwa hata yeye pia wazazi wake wamemkataza kuwa na mimi. Walihisi tu kana kwamba ninataka kumharibia masomo yake. Basi bwana, tulipanga mipango yetu mbadala. Hatukutaka jamii tushinde. Hatukutaka kusikiliza maneno ya watu. Tukapanga vitu vyetu vingine, njia zetu nyingine za kuweza kuendeleza mambo yetu.
Siku zote mapenzi yetu yalikuwa yanazidi kunawiri. Na sisi basi hatukukosa njia nyingine ya kuweza kuyaendeleza. Hatukukosa. Walitukataza hiki, lakini tukatafuta njia nyingine ya kufanya kitu chetu kiweze kutimia. Basi ndivyo ilivyokuwa kwangu, maisha yalibadilika sana. Tukawa hatukutani tena pale tulipokuwa tunakutana sehemu ya kwanza au kwenye zile sehemu walizoea kutuona tumeshikana mikono na vitu vingine. Basi tukapanga kwamba pindi Rama anaporudi shuleni, basi mimi nitakuwa nasubiri giza liingie tuweze kuonana. Tulikuwa tunaonana wapi? Basi nilikuwa naenda nyumbani moja kwa moja kwa kina Rama. Kulikuwa kuna mazingira mazuri sana, nyumba ilikuwa nzuri kubwa, lakini yeye tu aliamua kuishi vyumba vya uani. Inamaanisha alikuwa na geto lake. Basi huko ndiko tulikokuwa tunaenda kukutana. Ninasubiri giza, naenda naingia kwenye geto shwa. Siku moja nikapata wasaa mzuri wa kuzungumza na Rama. Sikutaka kupepesa macho kwenye yale mazungumzo yetu. Nikamuuliza tu moja kwa moja, hivi Rama mpenzi wangu, tutaishi kwa kujiiba, tutaishi kwa mashaka, tutaogopa mpaka lini? Na pia unatambua kuwa wazazi wako hawanipendi, hawanitaki. Itakuwaje kama watajua ya kuwa mimi huwaga nakuja kwako hapa? Ukizingatia ni nyumbani kwenu kabisa. Nyumbani, bado unaishi nyumbani. Rama aliniambia labda tu nikutoe hofu Maria. Nyumbani kwetu huwa hawana muda wa kunifuatilia maisha yangu. Naaminika sana. Na pale ambapo walinikataza ile siku, nilionyesha kuwa nimeacha, kwa hiyo wananiamini sana. Labda tu niseme kitu kimoja unielewe. Hata kitokee nini, basi mimi nitakutetea. Nikamwambia kweli? Utanitetea mimi kweli? Akasema ndio. Na kuhakikishia nitasimama na wewe. Licha ya kuwa mwanafunzi, Rama alikuwa ni mwanafunzi, lakini alikuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Mwanaume anayejiamini. Baada ya muda kidogo tukiwa tunapiga stori za hapa na pale na kurupushani nyinginezo nyingi, nikiwa getoni kwa Rama, mlango wake ulianza kugongwa. Wote tukawa kimya. Ukisikia za mwizi 40, 40, ndio ilikuwa ile siku sasa. Nikaanza kuhisi kuchanganyikiwa. Akili yangu yote ilikuwa inawaza tu kama wazazi wa Rama watanigundua, watanikuta mle ndani. Sijui nitakuwa na hali gani. Nikaanza kutetemeka, lakini Rama alionekana kwenye mazingira ya ujasiri mkubwa sana. Hakuwa anawaza. Sikutaka afungue mlango kabisa. Nilihisi kuwa itakuwa ni siku yangu ya kwanza kuaibika. Tena tu sio kuaibika, kutolewa na maneno ya kashfa na maneno ya hapa na pale kwamba wewe ni sikio la kufa, haujasikia dawa, subiri tukupatie sasa. Lakini Rama alinitoa hofu. Baada ya hapo alienda kufungua mlango. Japo alikuwa anajiamini, lakini kwa ndani niliona kama kuna kitu cha tofauti, nikana kwamba anahisi hofu, lakini anajaribu kuwa jasiri, hataki kushindwa. Alifungua mlango na kumbe alikuwa ni rafiki yake aliyependa kuja pale getoni kwake. Nikashusha pumzi. Nikasema afadhali leo yangenikuta mambo. Hakuja tu kupiga story pale, alikuja kuleta taarifa zao za masuala ya mpira na vitu vingine vya hapa na pale. Basi nilimkaribisha. Karibu shemeji. Asante sana. Samahani sana. Rama, haukuniambia kama Shem yupo huko? Sikujua, lakini kama ningejua na wahakikishia nisingekuja. Aliongea akiwa katika uchangamfu mkubwa sana. Baada ya salamu wakazungumza masuala yao pale, mimi niliwasikiliza tu, nilikaa kimya. Baada ya muda yule kaka aliaga na kuondoka. Rama akasema anamsindikiza. Aliondoka na kwenda kumsindikiza rafiki yake, akaniambia kuwa atarudi muda sio mrefu. Basi mimi Queen Mama Mjengo nikabakia pale ndani. Rama alikaa muda mrefu sana ile siku. Yaani utafikiri ninalala pale kwake. Nikatamani kumwambia kuwa nataka kuondoka na chelewa nyumbani, lakini hakuwa na simu. Mimi tu ndo niliyekuwa na simu yangu pale.
Sasa tungefanyaje? Kweli baada ya muda Rama alirudi pale na akanitorosha, nikaondoka nikaenda nyumbani kwetu. Ile siku ilifanikiwa. Na baada ya pale tuliona kwamba mambo yetu yako salama, kila kitu kiko kizuri. Michezo yetu tunaiendeleza kama kawaida. Kumbe hakuna mtu anayemfuatilia Rama. Hakuna. Kila kitu kipo vizuri. Basi nilikuwa kila nikitoka shuleni najiiba, naenda kwa mpenzi wangu. Naenda kwa Rama. Ulifika wakati nilienda bila kuambiwa. Niliamini yale maneno ya Rama kuwa hafuatiliwi. Na mimi nimeshaona hivyo. Hakuna mtu anayekuja kumgongea pale, hakuna anayefanya nini na vitu vingine vya hapa na pale. Kwa hiyo nikaendelea kujiamulia mambo. Nikajipeleka mtoto wa kike. Pale nyumbani kwa Rama palikuwa kama nyumbani kwangu. Nikapageuza kama kwetu. Nikijisikia tu kwamba sasa hivi nataka kwenda kwa Rama, naenda. Sikuwa tu napika. Kazi ambayo nilikuwa siifanyi nilikuwa tu sipiki kwa sababu kila kitu alikifanya mama yake. Rama yeye ni kwenda tu kula, kurudi getoni kwake kuendelea na mambo yake mengine. Basi siku moja Rama alinitafuta. Akaniambia, "Malkia wangu, mimi nimechoka kula chakula cha mama. Kila siku pishi ni moja tu. Naomba leo uje mapema tupike, tule na tufurahie maisha yetu." Ulikuwa ni ujumbe wake, ujumbe mfupi. Na mimi naye sikuwa mbali kumjibu. Usijali mume wangu, andaa mazingira vizuri. Mimi leo nitakuwa kwako. Nitakupikia, nitakulisha na ikiwezekana basi nitafanya kila namna ili niweze kulala kwako. Hata nguo za shule nitakuandalia mimi mwenyewe. Ndiyo, nitakufanyia kila kitu. Mapenzi yalikuwa ya moto sana kwetu. Huwezi kuamini. Ile siku nilidanganya nyumbani kwetu kwa mara ya kwanza. Nikasema naenda kwa rafiki yangu nitalala huko huko. Niliwaambia nyumbani kwa kuwa hawakuwa wanajali sana kuhusu mimi. Basi niliweza kupata hiyo ruhusa nikaondoka. Nikatoka zangu nikaenda kwa Rama. Nikawa huko. Nikampikia mpenzi wangu akala. Sikuelewa alisema nini kwa wazazi wake ile siku mpaka wakaruhusu aweze kupika mwenyewe, wasijue kuwa mimi ndiye niliyekuwa napika kwa ile siku. Sikujua, lakini mimi nilichokuwa ninajua, ninatimiza wajibu ambao nilikuwa ninapaswa kuufanya kwa muda ule. Chakula chako ni kitamu sana. Ni kitamu sana Maria. Sijawahi kula chakula cha namna hii tangu nizaliwe. Sijawahi. Yaani Rama aliongea yale maneno huku akiwa romantic sana. Yaani alikuwa yuko mtu ambaye una feel kabisa, yani yes. Ukizingatia ndio lilikuwa penzi langu la kwanza, basi nilihisi kuchanganyikiwa. Nikaona mume ni naye na ninatamba naye. Nilihisi mapenzi yamezaliwa kwa ajili yangu. Hakuna mtu mwingine. Mimi ndo the chosen one. Ukisikia hivyo ndo mimi. Basi hiyo siku Rama akala, akashiba, nikapata muda mzuri wa kuwa naye ile siku. Tulilala pamoja. Na ilipofika asubuhi na mapema tukajiandaa pamoja ili tuweze kwenda shuleni. Lakini pindi tunatoka, kuna mama mmoja jirani yake na akina Rama alituona. Hakusema kitu chochote. Ogopa sana. Yaani mtu amewaona na hazungumzi. Wewe. Ndio aliyotukuta ile siku. Nikamwambia Rama, hii haitakuwa hatari kwetu? Akasema hapana. Akirudi atazungumza naye, atazungumza na yule mama, hatafikiria vibaya. Basi moyo wangu ukapata amani hata kidogo. Nikaamini maneno ya Rama kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa akipanga kila kitu. Ratiba zote zilikuwa juu yake. Mimi ni nani nipinge sasa? Sikuwa na neno. Siku hiyo tukiwa shuleni mazingira yalikuwa mazuri sana kwa sisi pamoja. Usiku mzima tulikuwa pamoja na hata tulivyokuwa shuleni tulikuwa pamoja hivyo hivyo. Mapenzi yalikuwa ya moto kweli kweli. Nikisema moto, basi kama nyie kwenu yameshaikuwa moto, wa kwetu sijui inaweza kulinganisha na moto gani. Mapenzi yalikuwa ya moto, ukigusa unaungua. Rama, niombe ruhusa leo tena niwe na wewe kwako? Nilimuuliza. Niliuliza kwa furaha ya mapenzi ya hali ya juu sana.
Lakini Rama akaniambia, hapana Maria. Kwanza kumbuka nina swala la kwenda kuzungumza na yule mama aliyetuona. Asije akaharibu kila kitu kati yetu. Kwa hiyo wacha nishughulikie kwanza hilo swala. Na itakuwaje kama akisema? Yaani kama ukikuta ameshasema tayari, itakuwaje? Itakuwa ngumu sana kuaminika. Sawa. Na kuamini sana Rama. Najua utafanya kitu. Usihofu Maria wangu. Baada ya Rama kusema vile, rafiki zake walikuja kumchukua waende kucheza mpira. Kulikuwa na mechi ile siku kati ya darasa letu na darasa lingine. Sikuwa napenda mpira, lakini ilinilazimu niupende kwa sababu ya Rama. Wanakuambia ukipenda ua, penda na boga lake. Basi mie ni nani? Nishakuwa shabiki tayari. Tulikuwa tukiruhusiwa ninawahi kurudi nyumbani, lakini siku hiyo sikurudi. Nilibaki kutizama mpira. Nilimuona Rama akiwa anacheza mpira sana. Watu walimshangilia mno. Lakini kilichoniuma zaidi ni pale nilipoona wadada ndio walikuwa wakishangilia sana. Yaani wanamshangilia tena na kumuita jina lake. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya. Wengine wakianza tena kusema na maneno usiniumizie, sijui nini, wanapiga kelele nyingi za hapa na pale. Aliposhika mpira wanaita jina lake. Jamani, nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini kwa mbali Rama aliniona. Alishangaa sana ile siku. Alishangaa mno. Hakuwa anajua, yani alikuwa anajua kabisa kwamba mimi vile sio vitu vyangu. Lakini ile siku nilikuwepo pale. Hakutaka nipende mpira. Alijua wazi kuwa kama nitapenda mpira, basi kila kitu kitakuwa kinaniumiza. Nitakapokuja uwanjani nitakuwa naumia roho. Alikuwa ananiambia hivyo siku za nyuma, lakini ile siku alishangaa kuniona pale. Alikuwa hapendi niumie. Unaona, watu wanamuita uwanjani, usiniumizie, oh nini na vitu vingine vya hapa na pale. Alijua tu lazima nitakuwa nakasirika. Baada ya kuniona alipunguza kucheza mpira ili watu wasimshangilie sana. Kocha wake alimtoa akifikiri kwamba Rama alikuwa amechoka, lakini mimi nilielewa ni kwa nini alipunguza kucheza mpira. Mpira ukaisha na mimi nikaondoka pale. Niliondoka uwanjani na kwenda nyumbani kwetu. Nilikuwa nimechelewa sana ile siku. Hata nilipofika nyumbani mama yangu aliniuliza, lakini nikamwambia kuwa nilikuwa naangalia mpira uwanjani, kulikuwa kuna mechi. Niliendelea na kazi zangu mwenyewe za hapa na pale nyumbani. Nikatamani kuwa natamani nimwambie mama kuwa mimi natoka kidogo, lakini ilishindikana kwa sababu Rama ameshaniambia kuwa nipumzike, nisiende kwake ile siku. Binti, nipumzike. Ilipofika kesho yake asubuhi na mapema niliamka na kwenda shuleni. Nilikutana na rafiki zangu, lakini sikuwa na furaha kwa sababu kila nilipokuwa ninapita nilikutana na wadada waliokuwa wakimshangilia Rama kule uwanjani. Nilikuwa najisikia vibaya. Yaani nikimwona si ndo huyu jana alikuwa anasema usiniumizie, nilikuwa najisikia kuchefukwa zaidi. Wivu ulinianza. Maisha yakabadilika kidogo kwa sababu sikutaka kabisa Rama apendwe na watu wengine. Nilitaka abaki awe wa kwangu peke yangu. Sikujua kama vijana wengine wapo pia wenye vipaji shuleni, lakini hawakuwa wanapendwa sana kama Rama. Rama alinifuata muda ule wa mapumziko. Alikuja. Alikuja na alinikuta nikiwa tu nimekaa nasoma. Akaniuliza, unasoma nini? Nasoma history. Sawa, nikuache usome basi. Hapana, njoo ukae. Sawa. Uliweza kuongea na yule mama? Ndiyo, lakini ilionekana ameshamwambia mama tayari. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Basi, kama mama yako ameshajua mchezo wetu, sitakuja tena nyumbani kwako. Nilisema, lakini sikuwa nimemaanisha. Yaani ilikuwa tu ninatikisa tikisa tu najitingisha. Nilihitaji kusikia maneno mazuri ya Rama. Aniambie hata hapana, acha, njoo bwana na vitu vingine vya hapa na pale. Akaniambia, nimemwambia mama kuwa ulinipitia asubuhi ile. Amenielewa. Ni swala dogo sana kwangu. Unanihakikishia usalama wangu Rama? Kwa 100%. Sawa, asante.
Lakini baada ya kusema vile, Rama hakusita kuniuliza swali lililosumbua akili yangu. Swali ambalo nilikuwa sijalitegemea kwa muda ule. Jana ulikuja kutazama mpira. Ulipenda kile ulichokiona uwanjani? Ndiyo, nilipenda. Watu walikushangilia isivyo kawaida, lakini uliniudhi baada ya kuniona mimi ukaacha kucheza mpira. Wala sio hivyo. Sikuwa najisikia vizuri. Sikujisikia vizuri kuona watu wakinishangilia kama vile mbele yako. Nitakuwa nakuja uwanjani kila siku, usijali. Wewe endelea, endelea kucheza, endeleza kipaji chako. Hata mimi napenda unavyocheza. Napenda. Basi Rama alifurahi sana maneno yangu kuyasikia nikiwa nasema vile. Alijua labda nitakuwa nimemind na vitu vingine vya hapa na pale, lakini yeye tu kwa upande wake alifurahi. Asijue wazi kuwa moyoni mwangu nilikuwa naumia isivyokuwa kawaida. Leo utakuja kwangu? Sijui. Maana mama ataweza kushtukia mchezo wangu pia. Angalia, angalia basi kama unaweza kupata nafasi. Unajua nini? Mapenzi yana nguvu sana. Siku hiyo Rama akaniaga. Anaenda kucheza mechi kama ilivyo kawaida, lakini sikutaka kwenda. Nilijipanga kwa ajili ya kwenda kwake siku hiyo. Hata nikirudi kwa kuchelewa, lakini niwe na yeye. Mapenzi. Nikawahi kurudi nyumbani mapema. Nikafanya mambo yangu ya jikoni, kila kitu. Ilipofika muda nikamwambia mama kuwa natoka naenda kusoma kwa rafiki yangu. Nina homework ngumu sana. Kwa hiyo natarajia kufanya naye usiku wa leo. Nataka tusaidizane tuweze kuimaliza ile homework. Mama hakuwa mchoyo. Hakuwa na uchoyo kwa ruhusa kwangu. Alichoniambia niwe makini. Kuwa makini mwanangu. Niliitikia na kumwahidi hilo. Baada ya hapo nikachukua begi langu dogo na kuweka madaftari ya uongo na kweli, nikatoka kwenda kwa Rama. Nilipofika, niliangalia huku na kule hakukuwa na mtu. Ndipo nilipoingia kwenye chumba alichokuwa analala Rama. Umenishtua sana. Sikutarajia. Kwa nini haukutarajia? Nilifikiri utakosa nafasi ya kuja kwangu. Na mimi nina akili kama wewe, wala usijali kuhusu hilo. Rama alitaka kusimama lakini alionekana kuwa na maumivu kidogo. Nilimtizama nikagundua kuwa atakuwa ameumia mpirani. Leo umeumia? Ndiyo, nimeumia japo sio sana. Naweza kutembea kwa kuchechemea. Pole sana. Naweza kuchemsha maji nikuhudumie? Baada ya kusema vile, tukasikia sauti ya mama yake ikiita. Siku ile ilikuwa inataka tena kwa siku ya tofauti. Sauti ya mama yake iliita. Alikuwa nje. Moyo wangu ulidunda, lakini nilipatwa na hofu zaidi baada ya kuona sina viatu mguuni. Alo, ogopa. Hii ni zaidi ya kishindo cha wakoma. Yaani hii ilikuwa haina comeback. Nilikuwa nimevivua pindi naingia pale ndani. Sikuwa na wasiwasi wowote. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, nikavua viatu na kuviacha nje ya geto. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mama yake alikuwa ameona viatu vya msichana pale nje. Rama akanitizama miguu yangu, na mimi pia nikainamisha macho yangu kutizama kwenye miguu yangu. Nimeviacha nje. Rama akanyanyuka na kwenda kumsikiliza mama yake. Hakuwa na hofu wala hakuniambia ataenda kujibu nini. Nikajisogeza na kukaa kitandani. Akili yangu ilikuwa ni kama inataka kuzimia. Na akili haraka haraka ilinijia kwamba nifunue madaftari niliyokuwa nimeyaweka kwenye begi langu, kana kwamba tulikuwa tunafanya homework. Niweke tu madaftari pale, hata kama nikiwa nayashangaa, niweke. Nilisikia maneno ya mama yake na Rama akiwa anazungumza na mwanae. Naomba umtoe huyo mwanamke wako humu ndani. Rama, sitaki matatizo. Nitamwambia baba yako sasa hivi. Wewe jifanye una akili kuliko watu wazima. Na kuanzia leo Hautalala huku nje. Kumbe ukikaa huku nje unaona ndio nafasi ya kufanya mambo yako, si ndio? Sasa kuanzia leo utahama. Yalikuwa ni maneno ya mamake na Rama, aliongea kwa msisitizo mkubwa sana. Nikaanza kuhisi kutetemeka. Nilitamani kutoka lakini nitafanyaje? Nikaacha tu, labda Rama anaweza akamwelewesha mama yake aliyeonekana kukasirika sana. Labda anaweza kumwambia kitu cha kumtuliza. Baada ya muda Rama aliingia tena pale chumbani akanitizama kinyonge sana. Nilikuwa nimefunua madaftari yote na kuweka kitandani. Maria aliniita kwa unyonge sana. Nilijua wazi hili Rama alishindwa kulifanyia kazi. Naogopa Rama, nikamwambia. Rama hakutaka anisogelee kabisa. Nilihisi mama yake ataingia pale ndani. Usiogope, mama hana shida, ila tuepuke jambo moja tu, baba kujua hii siri. Chukua vitu taratibu na uende nyumbani, au kama vipi nitakuja navyo kesho shuleni. Nimemwambia mama kuwa nimekuja kufanya homework. Kama nitarudi nyumbani bila homework yoyote, basi atajua kuwa nimekuja kucheza sio kusoma. Naomba daftari zangu ubaki nazo. Nilimwambia vile Rama na akakubali yeye kubaki na zile daftari. Changamoto iliyobaki ni kuwa mimi kupita mbele ya mama yake na Rama. Mama yuko nje, mama ananingoja. Ningefanya nini? Nikatoka taratibu na kukutana na mama yake na Rama. Shikamoo mama. Nilimsalimia kwa unyenyekevu mkubwa sana. Marahaba, usome mwanangu, achana na hayo mambo, sawa? Sawa mama, niliitikia na kuondoka. Nyie watu mlishawahi kupita mbele za mama mkwe ambao hamjatambulishwa? Basi mimi alinikuta ile siku. Baada ya kutoka pale nilishusha pumzi nzito iliyokuwa kifuani mwangu. Nikaagana na Rama na kurudi nyumbani haraka sana. Niliwahi sana kurudi kiasi cha kwamba mama alishangaa, mbona nimewahi vile, lakini hakutaka kuuliza na aliamua tu kuniacha. Mtoto ameshalilia wembe, mpe. Kesho yake ilipofika muda wa kwenda shuleni, nilikuwa na daftari kidogo sana, zingine nilikuwa nimeziacha kwa Rama. Nikabeba mkononi, nikatoka kwenda shuleni. Nilifikiria kwamba kule kwa Rama nimekatazwa kwenda na mama yake na Rama. Sehemu pekee iliyobakia na mimi kukutana na Rama ni pale pale shuleni. Nikaamua kukubaliana na mazingira tu. Na nilipomfuata Rama, majibu yalikuwa ya kunitia moyo siku zote. Hakuwa anataka kunikatisha tamaa. Hakuwa na majibu magumu mbele yangu. Alikuwa tu ananitia moyo. Na ile siku aliniambia kuwa unawaza kuhusu mimi na wewe? Nitatafuta njia nyingine ya mimi na yeye tuweze kukutana. Usiwe unakuja kupika tena. Njoo muda tu ambao mimi nalala. Huwa haji kabisa. Basi tukapata mbinu nyingine ya mimi na yeye kuweza kujiiba. Maisha yakawa yanaenda hivyo. Nakumbuka siku hiyo nilienda tena uwanjani. Akili yote kuona Rama jinsi alivyokuwa anacheza mpira. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Rama, kwani watu walikuwa wakisaka vipaji chipukizi ile siku. Rama alicheza mpira sana. Akiwa anacheza mpira aliniona kwa mbali nikiwa namtizama. Akazidisha kucheza mpira. Watu wakazidi kumshangilia. Yale mambo nikaanza kuyaona ya kawaida sana. Ule wivu ukaanza kuniondoka na kujikuta tu na mimi nikianza kumshangilia. Baada ya mpira kuisha nilimfuata. Leo haujaumia babangu? Eh? Uko poa? Nilimuuliza huku nikiwa namtizama. Hapana, sijaumia. Umecheza vizuri sana. Nilimsifia siku hiyo. Alijisikia vizuri pia. Maisha yaliendelea kuwa vile vile na mpango wetu ulibaki pale pale. Nikawa ninamuaga mama. Ninakwenda, ninarudi. Homework zangu nikawa nafanya na Rama. Kila siku maisha yaliendelea. Na kila kitu kilitokea ni kwa ajili ya Rama. Hakuna kingine. Penzi likakua, likawa na njia mbadala kwa kila kitu. Wakitega huku mtego, sisi tunategua huku.
Wakiweka hapa vizingiti, sisi tunaving'oa tunapeleka pale. Mambo yalikuwa hivyo. Lakini mama wa Rama alikuwa akihisi kitu. Aliendelea kumuonya mtoto wake, lakini Rama alikataa. Alikataa. Wakati mwingine nikiwa kwake, mama yake alikuja na kuzungumza na mtoto wake bila kuniona. Nilikuwa nikijificha, lakini maonyo yake yalikuwa ni yale yale. Na siku moja nikiwa na Rama nikabahatika kumuuliza maswali machache. Rama, mimi na wewe tunajiiba kwenye kila kitu. Hivi itakuwaje kama nikipata ujauzito wako? Rama alikaa na kunitizama. Unawaza nini kichwani mwako? Nawaza kutokuendelea kufanya hiki ninachokifanya kwa usalama wako. Hicho kitu hakiwezi kutokea, niamini mimi. Una uhakika? Kweli? Baada ya Rama kusema vile, nikaamua tu kumtania. Mimi ni mjamzito. Tarajia kuitwa baba. Pia tarajia kwenda jela miaka 30. Nilisema vile kile kitendo ambacho kilimfanya Rama anizuie kuendelea kusema vile. Acha kusema hivyo Maria. Maneno yanaomba. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kulindana. Aliongea vile. Lakini hakujua kuwa tayari mambo yalishaharibika. Sikuwa najua. Nilijisemea tu, lakini ilikuwa hivyo tayari. Ukisikia maneno yanaumba ni kweli yanaumba. Mimi nilisema tu kama utani, lakini kumbe mambo yalikuwa yameshajipa tayari. Rama aliondoka pale na baada ya muda kidogo watu wakamfuata, wakamwambia kuwa Maria anaumwa sana. Amepelekwa mahali ambapo wagonjwa wanalala pale shuleni. Rama hakutaka kuendelea na masomo, alikuja kule nilipo. Vipi Maria, unaumwa nini? Nikamwambia tu kuwa najisikia vibaya, lakini sihisi dalili yoyote ya homa. Nikampa moyo kwamba nitakuwa vizuri tu, wala asiwe na wasiwasi. Basi ile siku iliisha kwa mimi kuwahi nyumbani tu, lakini hali ilizidi pale ambapo niliendelea kutapika mfululizo kila nilipohisi harufu ya kitu fulani kwenye chumba changu. Nilitapika sana. Nikaanza kuogopa. Haikuwa hali ya kawaida kwangu. Ilinishangaza sana. Nikajiandaa haraka na kuchukua begi langu na kwenda kwa Rama. Wala sikutaka kukaa pale nyumbani. Nikatoka na kwenda kwake. Sikuwa nimekubaliana na ile hali iliyokuwa ilikuwa inanijia pale. Nilihisi hofu, hofu ilizidi moyoni mwangu. Maneno niliyoyaongea yalianza kuumba kitu ndani yangu. Nikafika na kukuta mama yake akiwa nje. Ehe, mkwe wangu, karibu. Alinikaribisha kwa haraka sana. Nikashtuka. Sikuwa nimemuona kwa wakati ule. Shikamoo mama. Nilimsalimia lakini nilikuwa na hofu sana. Hivi we mtoto, kumbe we ndio hausikie? Unapenda kujiamulia mambo, si ndio? Mama yake aliniuliza. Nikamsikiliza akiwa anaongea na kumsifia mtoto wake. Nilionekana kana kwamba mimi ndio nampoteza mtoto wake. Aliongea sana kwa wakati ule. Lakini muda mfupi Rama alifika pale akiwa amevalia jezi kana kwamba ndio ametoka kwenye mpira. Alishangaa sana kunikuta pale nikiwa nipo na hayakuwa makubaliano yetu. Hatukuwa tumeambiana kwamba ile siku tutaonana. Maria, umekuja tufanye homework, karibu ndani. Aliongea vile na kunikaribisha ndani kwake, lakini mama yake alinizuia. We, kusoma gani ndani wawili? Kama mnataka kusoma tokeni huko ndani. Kuanzia leo hamna kusoma chumbani. Vijana wawili wa jinsia tofauti mnasomaje chumbani? Haya, toa madaftari yako msome nje. Aliongea mama wa Rama huku akisisitiza sana. Nikaona mambo yangu yanazidi kuharibika. Kuna vitu haviko sawa. Bado nakosa mahali pazuri pa kumwambia Rama kile ninachokihisi. Nilikuwa naogopa. Mama yake ametaka kutusimamia, ametaka kusimama kidedea pale tuweze kusoma mbele yake. Nitamueleza nini Rama? Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, hii ndo kwanza imeanza, bado haijaisha, ndo kwanza sehemu ya kwanza. Mambo yameanza kuchachamaa, mambo yameanza kuongezeka, mambo yameanza kuzidi, maji yamezidi unga. Maria atamwambia nini Rama? Na akimwambia Rama, Rama atalichukuliaje lile swala? Na mama wa Rama naye amechaluka, someni hapa hapa. Vipi watapata muda wa kuzungumza?
Na zile taarifa Rama akizipokea itakuwaje? Penzi litaendelea kuwa moto au litazima au yatakuwa majivu ya ghafla? Mimi na wewe hatujui. Karibu sehemu ya pili. Ulikuwa nami Madam Grace. Bye bye.